Wakati mwingine akili zetu zimezama sana kwa maisha ya hapa. Huwa napenda kusema maisha ya mwanadamu ni kama msafiri ndani ya basi. Tunapokuwa tunasafiri ndani ya basi, lazima tu utashuka kule, sio kwa kuhamia, ni kwa muda, na kila mtu anashuka kulingana na kituo chake. Huwa napenda kusema hata dereva huwa anafika mahali na yeye anafanya nini? Anashuka, analiacha lile gari. Kwa hiyo sisi tuko ndani ya dunia hii ni kama basi, na kila mmoja nakwambia utashuka tu, yaani utashuka tu. Na bahati nzuri au mbaya, Mungu ameweka fumbo. Ukija kushuka katika mazingira ambayo hujakamilisha vile viwango vya utakatifu, inakula kwako. Tuishindanie imani. Hili ni neno la Mungu, halijatoka kwenye familia yangu. Hili ni neno la Mungu, ukaishindanie imani. Ambacho kinaweza kuzungumza kwa niaba yake. Amen. Mimi kwangu ninaiona ni neema, wanailinganisha kwa sehemu ya ile ya Mariamu, kwamba Mariamu wakati ule anapewa neema ya kumzaa Yesu, walikuwepo wanawake wengi, lakini mbingu zikaangalia, kura ikamwangukia Mariamu. Ni neema ya ajabu sana. Nami hiyo kwangu naihesabu ni neema, kwamba mimi nami mbingu zikaangalia, huyu naye na akaseme kwa niaba yetu. Amen. Na kwa sababu ya hicho ndio maana niko mahali hapa. Amen. Niko hapa kuzungumza kwa niaba ya Mungu. Sheria za kimbingu kwa wakati huu, Yesu hawezi akarudi tena akavaa mwili. Muda wake wa kuja kama mwili katika dunia hii ulishapita. Lakini kumbe nipo mimi na wewe kuweza kusimama kwa niaba ya ufalme wa Mungu. Amen. Haleluya. Haleluya. Leo tutakwenda kukumbushana au kujifunza somo linalosema kuishindania imani. Kuishindania imani ndilo somo ambalo liko mbele yetu. Ingekuwa inawezekana ningempata yule msomaji mmoja anayeweza kusoma vizuri, kama anaweza kuketi hapo ili awe anatusomea tuende vizuri. Ujumbe ambao uko mbele yetu unasema kuishindania imani. Kwa nini kushindana? Kushindana ni kitu gani? Kushindana, kushindania au kupigania. Hiki ni Kiswahili tu tunajaribu kukinyambulisha au kukinyumbua. Msomaji wa Kiswahili wao wanaelewa vizuri zaidi, lakini kuishindania ni kama kupambania, lugha nyingine. Jaribu tu kunyumbua, kuipigania imani. Unaposema kuishindania, nitoe mfano tu rahisi wa wachezaji au wanariadha, mashindano ya riadha. Tunaona wanariadha wanapokimbia, wanaanza wakiwa wengi, lakini mwisho wanaokuja kupata tuzo au taji au zawadi wanakuwa ni wachache. Wale wanakuwa wakipigania au wakishindania taji au zawadi ambayo ni ya muda tu katika ulimwengu huu. Lakini tunaona pia yako mashindano ya baskeli. Mashindano ya baskeli wanaanza kukimbia wakiwa wengi, lakini mwisho wa siku wanashinda wachache. Yako mashindano ya magari. Magari yanaanza yakiwa ni mengi, na mwishowe wanaoshinda na kupewa tuzo ni wachache. Nakumbuka wakati bado nasoma shule ya msingi, mimi nilikuwa napenda kucheza netball. Nilikuwa napenda sana kucheza netball na nilikuwa mchezaji wa kutegemewa. Tunapokwenda kucheza kushindana na shule nyingine, yani nisipokuwepo ina maana ile timu inapwaya. Na sehemu ambayo nilikuwa nikicheza, nilikuwa nacheza ile namba wanasema goal shooter. Na hii ni kwa sababu nilikuwa na huo uwezo, nikishika mpira kuagiza kwenye goli, yani kukosa ni mara chache. Ila kukimbia sasa nilikuwa siwezi. Wao wakimbia watafute mpira, ila wakihakikisha umefika, basi huo golini umefanya nini? Umeingia. Lakini upande wa riadha nilikuwa siwezi kukimbia. Lakini pia nilikuwa na kitu fulani moyoni kinaniambia hata nikikimbia bado siwezi kushinda. Kwa hiyo nikawa naikosa sababu ya kuhangaika kutumia nguvu nyingi kukimbia na hali bado siwezi kushinda. Nilikuwa naona kama napoteza tu nguvu yangu bure. Kwa hiyo akiita walimu wanafunzi ili watafute wakimbiaji, mimi nakaa nyuma. Nakumbuka wakati fulani tukiwa uwanjani, watu wakajipanga, watu wakaanza kukimbia, wengine baadhi tukabaki nyuma na mimi nikiwemo. Wengine wanakimbia lakini mimi ninatembea. Wengine wanakimbia lakini mimi ninatembea. Kwa nini natembea? Kwa sababu nilijua hata nikikimbia siwezi kushinda. Kumbe mwalimu ameona lile tukio, akaja nyuma na fimbo. Tulishtukia tu fimbo wa, wa. Najaribu tu kukuonyesha. Na kwa nini napita kule? Tunapokuja kwenye neno la Mungu na maisha haya ya wokovu, usije ukawa umo ndani ya kanisa umeshajikatia tamaa moyoni mwako, unajua kabisa hapa mbingu mimi siwezi kuchomoza. Matokeo yake uko ndani kama msindikizaji tu. Yaani tayari wewe umekwisha kujihukumu mwenyewe, unaona kabisa mimi hii mbingu kwa hii hali siwezi kuchomoza. Ila neno la Mungu linakuja kwako leo, uinuke uishindanie imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uinuke sasa uishindanie imani. Imani ni nini? Tukisoma katika kile kitabu cha Ebrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini Rumi 10:17 inasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Rumi 10:17 inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani ni nini? Somo la imani ni pana sana na lina nguvu sana katika imani. Labda hapa tutazungumzia sana ile imani ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hapa nitazungumzia sana imani ya wokovu, ya kumcha Mungu. Lakini kuna upande mwingine wa imani ambayo ninaweza nikakwambia imani ni nguvu. Ni nguvu ya mtazamo inayoweza kuwa ndani ya mtu na kumsukuma kufanya kitu kulingana na mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Imani ni nguvu. Hii nguvu ndio zile ambazo alitembea nazo hata Elisha. Nguvu ya imani, yani ni nguvu ya mtazamo ambao ni chanya, inayoweza kufanya mambo makubwa kuliko fikra za kibinadamu.
Ya pili. Na kwa nguvu hiyo yenye mtazamo chanya, ndiyo hiyo ambayo ilimfanya Elisha alipoweka kijiti juu ya maji na kile chuma cha shoka kikafanya nini? Kikaelea. Haleluya! Tunahitaji hiyo nguvu kwa kanisa la leo. Tunahitaji hiyo nguvu kwa kanisa la leo. Imani ambayo ni nguvu, nguvu ambayo ilikuwa ndani ya Petro alipomsogelea yule kiwete, akamwambia kile nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu inuka uende. Naye yule kiwete pale pale akainuka, hakusubiria kwamba wamnyanyue, akainuka akaondoka, akaingia ndani ya hekalu. Ile ilikuwa ni nguvu ya imani ambayo tunaihitaji katika kanisa la leo. Haleluya! Haleluya! Nguvu ya imani. Tunahitaji nguvu hiyo kwa kanisa la leo. Si Mungu atusaidie. Atusaidie nguvu hiyo ishuke. Si Mungu atusaidie kwa nyakati hizi. Maana yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Sema amen. Tunarudi kwenye imani ya kumcha Mungu. Kuishindania imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwenye eneo la maombi, katika eneo la maombi, kuomba, kwenye kuomba, ukikaa vizuri na Mungu kaingia kwenye eneo la maombi. Wakati mwingine huwa anasema ni kitendo cha kudownload. Amen. Unapoingia eneo la maombi una download vitu ambavyo vimefichwa, ambavyo haviwezi kuonekana kwa akili na kwa macho ya kibinadamu, lakini unavivuta na kuvileta sasa katika uhalisia. Na unapovileta katika uhalisia, ndipo hapo tunapoweza kuona mtu anapata nguvu ya imani ambayo ni mtazamo chanya ambao unaweza kuruhusu ishara na miujiza. Haleluya! Haleluya! Amen. Kuishindania imani. Nitasoma kitabu cha Yuda, kuna baadhi vingine nimeandika. Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 inasema kwamba wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu ni mara moja tu. Narudia, imeandikwa, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu ni mara moja tu. Lakini Ibrania 9:27 inasema, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Ibrania 9:27 inasema, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Si Mungu atusaidie? Haleluya. Mungu atusaidie. Neno la Mungu hapa linatuambia leo ya kwamba tumepewa kuishindania imani ni mara moja tu. Mara moja tu. Ina maana ukikosea imekula kwako. Hakuna nafasi nyingine tena. Yaani ukikosea tu Mtu akifeli darasa la saba, ungeweza kurudi nyuma ukasoma hata darasa la tano na baadaye ukamaliza. Ungeweza kurudia shule ya msingi hata mara moja mara mbili kwa kadiri ya wewe mwenyewe unavyosikia msukumo. Amen. Lakini kwa leo hii unaweza ukafeli darasa la saba na bado hata kama unaweza ukatumia ujanja ujanja ukapita na ukaenda, lakini bado serikali imeweka elimu ya watu wazima, bado pia unaweza ukafanya nini? Ukapita kule na bado ukaendelea. Hapa duniani unaweza ukafanya ujanja ujanja, vitu vingine ambavyo ni vigumu, lakini ukavuka ukaenda, ukakaa hata darasani, masomo ni magumu, lakini ukafanya ujanja ujanja na baadaye ukafaulu na ukaondoka na ukaendelea. Hapa duniani unaweza ukafanya ujanja ujanja, lakini tunapokuja kwenye swala la imani ya kumcha Mungu ili uweze kuishi maisha matakatifu katika ulimwengu huu na baadaye ya kufanya uweze kuingia katika ule ufalme wa Mungu, hakuna ujanja ujanja, huwezi. Amen. Pale hakuna ujanja, hakuna shortcut. Unaweza ukajifanya mwema kwa mchungaji wako, sio tatizo. Ukajifanya kabisa mtakatifu, na wakati mwingine ukajitahidi sana hata kutoa sadaka. Japo tunaona wengine anaweza kawa ni mwema sana kwa mchungaji, lakini akitoka nayo yasema ni mengine kabisa. Lakini wapo wa hivyo. Si ni kweli? Lakini wapo pia wa hivyo. Hata nyakati za wana wa Israeli walikuwepo wa jinsi hiyo. Kwa hiyo binadamu ni wale wale na shetani ni yule yule tu, bado anavuruga akili za watu. Kwa hiyo unaweza ukajitahidi kanisani wakajua tuko pamoja, lakini kumbe Mungu anajua unafanya ujanja ujanja, mwisho wake utakwama tu. Lakini neno la Mungu linakuja leo ya kwamba kuishindania imani tumepewa ni mara moja tu, na baada ya kufa ni hukumu. Hakutakuwa tena na nafasi nyingine ya kuweza kurudia kurekebisha. Tulisoma kile kitabu cha Luka ile siku ya pili, tukaona yule tajiri baada ya kufa tu aliingia kuzimu. Ina maana akaanza kuteseka kule. Mateso yaliyoko kule ni ya hatari. Neno la Mungu linasema cha kwanza kabisa alikuwa anaomba maji. Anaomba aletewe walau ngaa tone la maji kwenye kidole. Wewe unafikiria ili joto tu la Dar es Salaam hapa unakunywa kwa siku, wewe unakunywa lita ngapi likikaa kabisa vizuri? Si unakunywa maji mengi. Lakini sasa yule anaomba walau kidogo, na hali joto la kule mahesabu yake sio kama haya, yani ni kujaribisha tu. Hebu uishindanie imani. Kama kuna vitu ambavyo unaona vinakuzuia, ni aheri ushindane uvuke. Wale wote waliovuka walijifunza kusema hapana. Wale wote waliovuka ambao tunaamini wako mbinguni walijifunza kukataa na kusema hapana. Na kwa sababu tumeshindwa kumkatalia adui, matokeo yake hata mambo mengine Mungu anashindwa kufanya kwa sababu ya sisi wenyewe. Tunasoma habari za kina Meshaki, Shadraka na Abednego. Walikataa kuisujudia ile sanamu. Ungekuwa ni wewe wa nyakati hizi, ungesema na Mungu anaona, nitatubu tena siku nyingine. Umeona? Yaani unafanya dhambi unaona kabisa, afu unasema eti Mungu anaona, na hali wewe mwenyewe unaona kabisa. Huyu ni muamini. Unaweza ukashindwa kutoa zaka, unashindwa, unaacha, unasema oh, mazingira niliyo nayo, hata Mungu anaona. Ndiyo, Mungu anaona, kwani wewe huoni? Unaweza ukashindwa kutoa sadaka wakati mwingine kama hivyo. Unasema mimi sina uwezo, uwezo wangu ni mdogo, uko chini. Lakini mbona mambo yako mengine unafanya? Mbona yale mengine unafanya? Mungu anaona. Mungu atusaidie sana.
Jifunze kuishindania imani. Ukifanya makosa, tukifanya makosa, hakutakuwa na nafasi ya kurekebisha. Hatutakuwa na nafasi nyingine. Hebu usimame, uinuke, uanze kuishindania imani hii ya wokovu, ili tuweze kuondoka salama katika ulimwengu huu, kwa sababu ni kweli kuna kuishi tena. Jinsi ile ambayo umejikuta huko duniani, kuna siku utazima na utajikuta huko katika ulimwengu mwingine. Sasa itategemeana hapa duniani umeishije. Jinsi ulivyoishi hapa duniani ndiyo hiyo itakayokupelekea sasa ukaishi namna gani katika ule ulimwengu ujao. Mungu atusaidie. Haleluya. Mungu atusaidie. Wakati mwingine akili zetu zimezama sana kwa maisha ya hapa. Huwa napenda kusema maisha ya mwanadamu ni kama msafiri ndani ya basi. Tunapokuwa tunasafiri ndani ya basi, lazima tu utashuka kule, sio kwa kuhamia, ni kwa muda. Na kila mtu anashuka kulingana na kituo chake. Huwa napenda kusema hata dereva huwa anafika mahali na yeye anafanya nini? Anashuka, analiacha lile gari. Kwa hiyo sisi tuko ndani ya dunia hii ni kama basi, na kila mmoja nakwambia utashuka tu. Yaani utashuka tu. Na bahati nzuri au mbaya, Mungu ameweka fumbo. Ukija kushuka katika mazingira ambayo hujakamilisha vile viwango vya utakatifu, inakula kwako. Tuishindanie imani. Hili ni neno la Mungu, halijatoka kwenye familia yangu. Hili ni neno la Mungu, ukaishindanie imani. Nimesema wakati mwingine tunaelekeza sana akili zetu kwa maisha haya. Tunasema ngoja tu, nataka kujenga nyumba ya kudumu. Ngoja nijenge nyumba ya kudumu kabisa vizuri. Ni sahihi, jenga tu nyumba ya kudumu. Lakini kumbuka, unaposema wewe unajenga nyumba ya kudumu, na wewe mwenyewe hudumu. Hautadumu katika ulimwengu huu. Sisi ni wasafiri na wapitaji, neno la Mungu linasema. Kumbuka unapohangaika na maisha haya ya duniani, kumbuka yako maisha mengine baada ya hapa, ambako lazima tu utakwenda. Inaweza ikatokea hata ukaondoka tu ghafla. Wewe ni mke na mme, labda baba umeondoka, uliacha majumba na nini, utaacha tu watu wanagombania mali. Lakini kumbe hata hukuwekeza kujenga nyumba kwa ajili ya maisha yako ya kule milele, hukukumbuka. Na ukiondoka tu, hata kama ni mke wako atakupiga search. Unafikiri watakupeleka mochwari na zile 50,000? Hata mdogo wako atakupiga search. Watakupeleka mochwari una burungutu la milioni 1. Wewe. Tunaona watu wanapata ajali wanakimbilia kusearch tu. Si anatokea hayo? Hey, kwa hiyo hata wewe siku unaondoka, hata kama ni mama ulikuwa umeficha ka kitu humu, siku hizi hawaweki sana huko, watakupiga search, upeleki mochwari na kitu chochote, na siku ya kuondoka ndio hivyo tena. Nasema hii ni kweli ya Mungu, sijaja kuwaumiza. Hii ni kweli ya Mungu. Kaishindania imani, kaishindania imani. Hatukuja na kitu, hatutaondoka na kitu. Kumbuka, unapofanya mipango yako vizuri, fanya, lakini weka akili mkichwa kwamba bado yako maisha mengine baada ya maisha haya. Unapohangaika kutafuta mali, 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 tafuta ndio, lakini kumbuka, weka akiba. Shuleni walitufundisha kweli, nimekumbuka. Kulikuwa na hesabu zile unajumlisha zamani halafu unaenda moja kichwani. Si kama bado zipo. Hivi bado zipo, sijui. Bado zipo hizo hesabu walimu? Zipo? Nimekumbuka hiki kitu. Wakati tunasoma kuna hesabu tulikuwa tunafundishwa halafu unaenda na moja.
Sasa nenda na moja kichwani, nenda na moja kichwani, uhangaike na maisha haya, lakini weka moja kichwani kwamba kumbe kuna mbele kule utaenda kuongezea. Haleluya! Haleluya! Uinuke kwa jina la Yesu. Inuka kwa jina la Yesu, ukaishindania imani ambayo tumepewa ni mara moja tu, na baada ya hapo ni hukumu. Kaishindania imani, yakatae yale yote yanayokuzuia. Kuna vitu vinakuzuia we unajua, na inawezekana pengine hata vingine huvijui, lakini uliza neema ya Mungu. Tukingali bado tuko hapa, tukingali bado siku zetu hazijaisha, basi tuweze kukaa salama na tuende kule tunakoenda tukafikie mahali salama. Amen. Kuishindania imani ambayo tumepewa ni mara moja tu. Nimesema kuondoka ni lazima. Hakuna anayebakigi kwenye basi, hakuna. Hata wale ambao Yesu aliwaombea bado waliondoka tu, si ndio? Aliwaponya kina Lazaro akawafufua, lakini kwa sababu ni kanuni ya Mungu, mavumbini utarudi, walirudi tu. Ile ilikuwa ni ishara kuonyesha ya kwamba ipo nguvu ya kimungu ambayo inaweza kutenda kazi ndani ya wanadamu. Ndio maana Yesu alikuwa akifanya ishara. Nimesema ipo nguvu ya imani, lakini kuna imani ya kumcha Mungu. Nimezungumza juu ya nguvu ya imani. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu akapata imani. Yaani imani ni nguvu inayoweza kupita ambapo hapapitiki kwa akili ya kibinadamu. Yule mama akapita, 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 akahakikisha amegusa pindo la Yesu. Na kwa sababu ya ile nguvu ya imani ya yule mwanamke, ndio maana yule mama akawa amepona. Kumbe katika kuombea pia kuna nguvu ya yule anayeomba, lakini kuna nguvu pia ya upande wa pili ya kupokelea. Kumbe imani pia ni chombo ambacho naweza kupokelea mambo ya Mungu. Alinifurahisha mama mmoja enzi za hayati Magufuli. Alikuwa na mkutano si sehemu gani, sikumbuki vizuri. Yule mwanamke alikuwa na shida ya kumwona Rais Magufuli wakati ule. Alitaka muone, amwambie shida zake yeye mwenyewe. Na hii inaonekana jinsi ambavyo nilimuelewa, pengine alikuwa ameshahangaika muda mrefu hapati msaada. Kwa hiyo akavizia sehemu ambayo atakuwepo kwenye mkutano ahakikishe ameonana naye, na Mungu alimsaidia. Alihangaika, maaskari wakawa wanamzima. Si kama kuna watu wanakumbuka hilo tukio. Walimzima, wakawa wanamzima, wakawa wanamzima. Lakini mpaka Magufuli akaona zile vurugu kule, akauliza ni nini? Na yule mama akapewa ruhusa akaenda kumuona. Unaona, inahitajika nguvu. Najifunza kitu kikubwa sana kwa yule mwanamke. Ninakilinganisha na yule mkoma. Aliposikia Yesu anapita, aliposikia Yesu anapita, Ni nani? Wakamwambia huyu ni Yesu. Akakumbuka huyu ndio yule anayeponya vipofu. Akaanza kupiga kelele, anaomba msaada. Yamkini wengine walimzuia zuia pale, lakini akapiga kelele, akapiga kelele, na hatimaye Yesu alimponya. Haleluya! Jamani, Mungu yupo. Mungu yupo. Naomba usiogope. Mche Mungu. Mche Mungu, bado yako maisha baada ya maisha haya. Ishindanie imani. Kwa nini tunashindania imani? Tunashindania imani kwa sababu kuna vita kati ya shetani na Mungu. Yule nilisema sasa nisomee, anaweza kasoma hii Ufunuo 12, apewe maiki 7 hadi 12.
12, sura ya 12, soma kuanzia mstari wa 7 hadi 12.
Funuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 12. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nje, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu za ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Naomba urudie huo mstari wa 12 tu.
Mstari wa 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Amen. Ole wa nchi na bahari. Namba 2, sababu za kuipigania imani, sisi ni mawakili wa Mungu. Fungua Wakorinto wa kwanza, tasoma sura ya 4 mstari mmoja tu.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Mtumishi ni wa kwanza.
Wa kwanza tu.
Okay, anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Amen. Hebu soma na huo wa pili.
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Amen. Huyo mtu na awe mwaminifu kwa sababu ni wakili wa Mungu. Tatu, tunatimiza kusudi la Mungu. Fungua Matendo 20. Matendo sura 20, soma 24 hadi 27.
Nasoma 24 hadi 27, Matendo 20. Anasema, lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko, hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu.
Amen. Lakini sababu nyingine tunahitaji kupata taji. Natakiwa kupata tuzo. Usipoipambania huwezi kupata. Amen. Tunahitaji kupata tuzo. Unaweza ukaketi sasa. Tunahitaji kupata tuzo. Tuliangalia jinsi gani wale wanaokimbia wanapata tuzo. Tuliona wale wanaokimbiza magari wale wanapata tuzo. Tumeona wale wanaokimbiza baskeli Wanapata tuzo. Hata wachezaji wanaofanya mashindano kadha wa kadha, leo hii mashindano ni mengi mpaka wanakimbiza hadi kuku. Yote hayo watu wanafanya nini? Wanapata tuzo. Kwa hiyo zipo sababu na ni zaidi ya hizi, nimeainisha tu hizo kidogo. Tunahitaji kuipigania imani hii ambayo tumepewa ni mara moja tu. Tunaishi katika huu ulimwengu. Huu ulimwengu kuna nguvu mbili. Ipo nguvu ya Mwenyezi Mungu, lakini ipo nguvu ya adui Ibilisi. Sasa mwanadamu yuko katikati. Umeona? Mungu anahitaji kukutumia. Shetani pia anahitaji wewe kukutumia. Sasa neno la Mungu, Mungu anakupa uhuru wewe uchague. Wewe ndio uchague mwenyewe unasimamia katika upande upi. Kama unasimamia upande wa Mungu, basi hakikisha kweli unasimamia upande wa Mungu. Huwezi kuingia ndani ya timu jamani, kwenye uwanja wa mpira ukavaa sare zote za timu zote mbili. Yaani ukaingia kwenye uwanja wa mpira alafu ukachezea zote timu mbili. Lakini haya mambo yanafanyika ndani ya makanisa. Mtu anakuwa yupo kanisani lakini anachezea timu zote mbili. Lakini Mungu anasema, anasikia kichefuchefu, anakutapika. Kwa hiyo unabaki upande mmoja. Kwa ni vizuri uchezee timu moja na kweli ukawe wakili wa Mungu, uweze kutimiza kusudi la Mungu, uweze kupokea taji. Zipo taji za aina nyingi. Mungu anasema atakupa taji ya uzima yeye ashindaye. Yeye ashindaye anaweza akapata taji ya furaha. Yeye ashindaye, yani na kadhalika, lakini ni yeye ashindaye. Huwezi kushinda pasipo kushindana.
Amen. Amen.
Hakuna kushinda pasipo kushindana. Nayo imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.